Kuelekeza kaunti ya Busia ambapo huku serikali ya kitaifa ikinuia kufutilia mbali mpango wa serikali kugharamia chakula kwa wanafunzi shuleni, yani school feeding program, mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya amesema kuwa kama wabunge watabuni sheria ya kuhakikisha mpango huu unakuwa katika sheria ili kuendelea bila kutatizwa. Akiongea katika shule ya upili ya Nambale DEB wakati wa msururo wa kupeana hundi za basari, Mulanya amesema kuwa iwapo mpango utafutiliwa mbali huenda ikaathiri pakubwa shughuli za elimu na wanafunzi kutumia darasani, hasa wale kutoka kwenye familia maskini. Aidha, mbunge huyo ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha fedha za kwenda shule, yani capitation, zinapeanwa kwa wakati ili kuwezesha shughuli za elimu kufanikishwa, huku naibu kamishna wa Nambale Caroline Onyonka akitoa wito kwa wazazi kuhakikisha watoto wao wanapata usaidizi unaofaa.
St. Anne Kisoko amepata 476,000. Tumewapea 483,000. But sisi saa hii tumefunga bunge, tukifungua hii capitation, I want to urge the Minister for Education, please consider releasing capitation money in time. Last time you told us you have released money when the schools had closed. Itaenda kufanya kazi gani saa hiyo? So our Minister for Education, Ezekiel Machogu, kindly consider to release capitation money because we as parliament tumeweka pesa budget ya Ministry of Education na hiyo tumepitia hata kwa supplementary. They have the money. But I can't understand why kama ikifika wakati wa kurelease inaanza kuwa kizungumkuti. Mambo ya school feeding program, sisi kama wabunge, Mulanya ni kuwemo ndani, ngaje siko kwa kamati ya education, but niko na wenzangu ambao wako hapo. Tutajaribu mambo ya school feeding program, sababu ni kitu ambayo inasaidia watoto wetu kwa mashule. In fact, last year tukikuwa na motion, tulisukuma motion kwamba school feeding program iwe ni program ambayo ina run throughout, and in fact tulitaka tubadilishe sheria ya education isikuwe ni policy, ikuwe ni sheria, na vile wamejaribu kuscrap langu na kuambia Wakenya, nitakuwa mmoja wa bunge ambao watahakikisha tusukume sheria to enhance, to entrench the school feeding program policy into law so that ikiwa sheria itakuwa ni must waziri wa education kuhakikisha kwamba pesa ya school feeding program haikui diverted kwa other activity.
Wazazi wetu, naomba wazazi pia wafanye bidii. Kama umepewa hiyo kidogo, fanya bidii uhakikishe mtoto yako amebaki shuleni, so that hao watoto wasikuwe na sababu ya kuanguka.
Ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.